Min ahadin huwa qawlu sahibu sharia wa iqraruhu ala alfi'li ka fi'lihi wa ma fu'ila fi waqtihi fi ghairi majlisihi fahukmuhu hukmu ma fu'ila fi majlisihi. Nifasiri nikaje?
Leta habari.
Anasema kanuni ya kiusuli ya kisheria, tuna kadhi hapa alhamdulillah. Mimi namfahamu sana Sheikh Idris, ni alimu, sheria hapo imelala. Kwa kama haya nasema nitakuwa nimekosea, atanikosoa, ni haki yake. Lakini jua mmezo mkakaa na lulu pengine mfunikwa na mchanga afu hamuioni. Sawa? Lakini mtu ambaye anaiona ile inang'aa. Sheikh tunamjua Sheikh Idris. Acha yeye almarhum mzee wetu Sheikh Abdul Muhsin Kiomba tunamjua pia.
Radhiallahu anhu taala.
Kwa nasema haya sibahatishi. Wa iqraru sahibu sharia ala alqawli sadiri min ahadin huwa qawlu sahibu sharia. Jambo lolote ambalo mtume akilikiri kwamba hili kwa sawa, hata kama tamko hili halikuzungumzwa na mtume, limezungumzwa na mtu mwingine, lakini mtume amelikiri, basi kauli hii kwa mujibu wa sheria ni kauli ya mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala
Sawa? Wa iqraruhu ala alfi'li ka fi'lihi, mtume akikubali kitendo kimefanywa na mtu mwingine, basi hukumu ya kitendo hiki kimefanywa na mtume.
Sallallahu alaihi.
Barakallahu fik. Sawa? Wama fu'ila fi waqtihi, na jambo lolote ambalo limefanywa wakati wa mtume, wa alima bihi, mtume akalijua jambo hilo, walam yunkiru, na asilipinge, basi fahukumuhu hukmu ma fu'ila fi majlisi, hukumu ya kisheria jambo hili limefanywa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu wasallam, nilipewa tu kutoa nasaha. Nasaha zangu fupi ni hizo za kinafunzi. Wabillahi.